Pokea pete hii iwe ishara ya mapendo, uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Christopher, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Mama Maria mwenyewe amechagua jina zuri. Jana Mungu akusamehe Kristo. Mzee wa mbwembwe na mikwara. Hatimaye leo
Umeingia kwenye 18.
Hata anakwambia changamkia. Sasa kama sikuelewa unatakiwa kuchangamkia nini? Sikuelewa. Kwamba kuna wengine waliokaa wakatafakari na wakafurahi kwamba hii siku ni ya baraka kwenu, na muendelee kumtukuza Mwenyezi Mungu na mkitumie kwa ajili ya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa napokeaga mama. Asante jamani, naomba tuwashangilie.
Na hapa niko nao maharusi wetu wa leo, niko na babu hapa, niko na bibi. Babu, shikamoo.
Marhaba bana.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Hongera sana kwa kufunga ndoa.
Asante sana.
Bibi, shikamoo bibi.
Marhaba.
Kristo.
Mtumani letu.
Naona mmefunga ndoa leo.
Ndio.
Katika umri wenu. Nataka kufahamu kwanza ni kitu gani kilichowahamasisha mpaka mkafunga ndoa katika umri huo, wakati vijana kama sisi bado tupo, hata hatuna mpango wa kufunga ndoa leo wala kesho, wakati wazee wao wameamua wafunge ndoa. Babu, naanza na wewe, hebu niambie.
Kwa kweli kama Wakristo tuliona si vyema kukaa nje ya kanisa, kwa sababu msingi mkubwa wa kanisa ni imani, na imani yetu Katoliki. Sasa unapokuwa huna ndoa, maana yake wewe unatenda dhambi kila siku. Kwa maana hiyo basi, katika maisha marefu tuliishi hivyo tu kama mnavyoita vijana wenzetu. Utakomunika, utatubu mara ngapi? Utakwenda kitubioni mara ngapi? Kwa sababu hasa hasa dhambi ya namba 6 ile, amini namba 6 ile ndio inatutesa sana vijana kwa wazee. Leo unaungama, kesho tena ukitoka tu umerudia. Kwa hiyo ile marudio ni mbaya. Kwa hiyo njia pekee yake tukaona kwamba ni kufunga ndoa, kupatanishwa ndoa takatifu. Maana yake sasa ni mume na mke moja kwa moja mnaaminiana. Kwa hiyo ngono zembe hazitakuwepo. Kwa hiyo tunatoa wito Kwamba kwa vijana sisi tulichelewa, lakini kwa vijana ambao bado mna nafasi, muunge mkono swala hili, mjiepushe na ngono zembe.
Asante babu. Nataka kujua bibi, kwa upande wako wewe, umri umesogea sana, lakini leo hii umefunga ndoa na babu hapa, ndoa takatifu, mnaenda kuanza maisha mapya ya ndoa. Ni kitu gani wewe kilikuhamasisha mpaka ukaona haiwezekani, lazima tufunge ndoa hata kama umri umeshasogea?
Asante sana. Nimehamasishwa baada, kwanza mimi nilikuwa Muislamu. Sasa baada ya kubatizwa mwaka jana nikaja huku kwenye Kristo, nikaona siwezi kuishi kwenye Ukristo nikiwa sina ndoa. Ndio kilichonihamasisha.
Ah, okay, sawa sawa. Nataka kufahamu kwamba kabla ya kufunga ndoa mlishaishi, na kama mmeishi miaka mingapi?
Tumeishi tangu 73.
Tangu mwaka 73. Na tangu mlipoanza kuishi mwaka 73 mlishafunga ndoa au hii ndio ndoa ya kwanza mnafunga?
Tulifunga ndoa ambayo si ya Kikatoliki. Kwa hiyo inabidi sasa baada huyu kuwa Mkatoliki, imebidi sasa tufunge ndoa takatifu Katoliki. Lakini tulifunga ndoa za kawaida za kienyeji, za kimila, za kienyeji, na ndoa nyingine ziko na aina tatu za ndoa. Kwa hiyo sasa hii ya Katoliki tulikuwa hatuna, kwa sababu mwenzangu alikuwa na dhehebu lake na mimi na dhehebu langu. Kwa hiyo tukaishi hivyo hivyo hivyo, lakini kwa mapenzi yake Bwana Kristo akamshushia Roho Mtakatifu mama. Kwa mshangao mkubwa, siku moja mwaka juzi aliniambia tafadhali nipeleke kwa paroko. Nikamwambia kwanza hajui maana ya paroko, kwa padri. Nikamwambia kufanya nini kwa padri? Nikafika amenishtaki sijui maana sijampiga sifani. Basi nikasema mpaka nifikishe kule kwa sababu mimi nawasali hapa. Na sasa kaona nimpeleke kwa baba yake nikamshtaki. Akaning'ang'aniza sana. Nikamwambia basi twende, tukafika saa 4. Nikafika pale kwa baba paroko nikamwambia bwana, mama huyu ana shida na wewe.
Hongera sana bibi.
Asante sana.
Kwa maelezo ya babu inaonyesha kwamba wewe ndo uliyepata hamasa zaidi. Ulitoka upande mmoja ukataka uingie upande mwingine ili uweze kukamilisha hili zoezi takatifu. Hatimaye ukiondoka au ukiacha hii dunia uwe umekamilisha kile ambacho Mungu amekiagiza. Hongera sana bibi. Sasa mimi nataka nifahamu katika maisha yenu tangu umesema mwaka 70 Tangu mwaka 73 mlifanikiwa kupata watoto, nimesikia unaongea hapo.
Tatu.
Je, mna watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Mmoja.
Mtoto mmoja. Okay, sawa. Sasa mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba mnatuambia nini sisi vijana ambao bado hatujafunga ndoa? Na vijana wengi sasa hivi ukimwambia swala la ndoa anakwambia hapana, siwezi kufunga ndoa sasa hivi, ndoa sijui ni changamoto, ndoa sijui na mambo mengi. Nataka utuambie wewe bibi, unawaambia nini vijana au unatuambia nini vijana sisi ambao umri wetu unatutaka tufunge ndoa tuliofikia, lakini hatuna mpango wa kufunga ndoa?
Nawaambia tu kwamba wasiache kufunga ndoa kwa sababu ndoa ni sakramenti mojawapo ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Kwa hiyo wakiwa nje ya ndoa wanatenda dhambi. Wao wajitahidi sana kuingia kwenye ndoa bila kuhofu chochote. Hamna wasiwasi wala hofu, waingie kwenye ndoa. Mungu mwenyewe atajua jinsi atakavyowasaidia. Maana wengine wanasema kwamba nitaishi vipi, sijui sina hiki sina hiki. Ndoa haina hivyo, vyovyote vile ulivyo, lakini Mungu anakuwa ameipokea na baraka zinakuwa kwenu. Kwa vijana ndo na shauri hicho.
Okay, asanteni sana kwa muda wenu. Babu, asante kwa muda wako, hongera sana. Bibi, asante kwa muda wako, hongera sana. Naombea Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia.
Vijana mkingoja kwamba mimi mpaka niwe na gari, mimi mpaka niwe na nyumba, hutaoa. Tafadhalini moyo wakati wote, Mungu yuko pamoja nanyi. Sakramenti hizi zina nguvu zake, zina neema. Usipokuwa na neema, mambo yote unayofanya hayo kazi itakuwa haina maana yote, utakuwa mizengwe mizengwe. Lakini kama una neema na baraka utaendelea.
Wametushauri kwamba vijana kama sisi ambao bado hatujaoa tusifikirie kwamba ndoa ni pesa, ndoa sio ni magari, ndoa ni nini. Unaweza ukafunga ndoa na Mwenyezi Mungu akakubariki, mambo yakaendelea vizuri kama kawaida. Mtazamaji wa Jay Media TZ, usikose kusubscribe kwenye YouTube channel yetu hapo chini, kisha kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na matukio na habari mbalimbali zitakazokujia kupitia channel yetu ya Jay Media TZ. Asante.